Anaweza uone kuna nguvu zinakuja juu yako kukusaidia.
Amina.
Hamjajua nguvu ya fikra chanya, hamjajua tu. Mimi nakwambia kama hujui, kama angalie simba. Wangapi wanamjua mnyama simba? Simba hata kuonyesha mkono unajua, lakini unyooshe. Hizo ni fikra. Wangapi wanajua simba mnyama? Simba mnyama anaitwa mfalme wa pori, si ndio? Shusha mama. Anaitwa mfalme, the king of the jungle. Lakini he is not the tallest animal in the jungle. Sio mnyama mrefu porini. He is not the heaviest animal. Sio mnyama mwenye nguvu. Kuna faru, kuna tembo, si ndio? Mrefu ni nani? Twiga. Simba hana hata pembe moja, hana pembe, lakini ndio mfalme wa pori. Kwa nini? Simba akimwona tembo anaona chakula, anaanza kusema Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Baba, ninakushukuru kwa chakula ulichonipa, amen. Anamfuata tembo na anamtafuna tembo. Kaangalieni movie. Tembo akimwona simba anaona analiwa, basi ndio imeishia hapo. Pamoja na limkonge alilonalo analiona analiwa na simba anamla. Faru lina nguvu, likimwona tembo linaona analiwa. Simba akimwona faru anaona chakula. Ndio tofauti huko hapa, huko kwenye fikra, sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu ya fikra. Usipobadili fikra yako wewe utaona unaliwa, lakini wale wenye fikra chanya wataanzisha biashara, watajua wao wanashinda, watajua wao wanafanikiwa. Hiyo ndio spirit iliyopo kwa Wachaga na Waisraeli. Mwisraeli anajua kokote nitakapoenda anafanikiwa, ndio Mchaga. Mnyaturu anaenda anaona kokote nitakapoenda naliwa. Tatizo sio ukubwa, tatizo sio mkonge, tatizo sio nini yale mapembe. Tatizo inaanzia hapa. Kamata tena kichwa chako, sema hapa, sema hapa, sema hapa, sema hapa. Tatizo sio elimu, hujasoma. Tatizo hata ungeenda chuo kikuu wewe, kwa hizo fikra ungekuwa maskini tu. Badilisha fikra leo uone kama utafanikiwa. Sema amen. Badili fikra leo.